Hata wewe unaweza kutengeneza mamilioni kupitia YouTube. Kupitia kitabu hiki nimekuandikia mbinu za siri nilizozitumia kwa miaka 8 kukuza chaneli na kutengeneza pesa. Utafahamu kila kitu kuhusu YouTube, kuanzia kufungua mpaka kupata watazamaji wa kutosha. Utakipata kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Tuma neno kitabu kupitia namba 0765535982, kisha utapata utaratibu wa kupata kitabu chako. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Wayahudi wanaonekana kuchukiwa? Hii sio tu kauli ya vijiweni na si jambo la jana wala juzi. Kwa miaka mingi Wayahudi wamekuwa wakipitia magumu, iwe kuchukiwa au kunyoshewa vidole kwa namna fulani. Hata katika zama za Biblia, Wayahudi wanapata tabu sana utumwani huko Misri katika Agano la Kale, na katika Agano Jipya wanaonekana wakorofi waliomsulubisha na kumuua Yesu Kristo. Wakati wa Hitler walionekana kuwa tatizo, wakafikia hatua ya kukamatwa na kuuawa kwa maelfu. Huko barani Ulaya katika miaka ya kati walikuwa wakichomwa moto wakiwa hai. Wayahudi walifanya jambo gani tofauti na binadamu wengine mpaka wakapitia yote haya? Ungana nami katika video hii ili tupate kufahamu kwa pamoja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tunaweza kufuatilia maeneo mbalimbali, lakini tukitaka kufahamu hatua ya kwanza kabisa inayotupeleka katika kujua swali hili, ni lazima turudi katika historia ya Wayahudi iliyoandikwa kwa wingi katika kitabu cha Biblia. Tunaona katika kitabu hicho Wayahudi wanaishi maisha ya kipekee sana na ya tofauti na mataifa mengine. Humo inaelezwa kuwa walikuwa na taratibu tofauti, kuanzia wanawake wa kuoa. Wayahudi walitakiwa kuoa Wayahudi wenzao tu na si wanawake kutoka mataifa au makabila mengine. Lakini pia walikuwa na vyakula vya kipekee. Ukiachana na hivyo, hata mavazi yao yalikuwa tofauti. Katika sehemu nyingine mpaka hii leo Wayahudi wanavaa tofauti na watu wengine. Licha ya mambo yote hayo, pia walikuwa na ratiba zao, yaani walikuwa na kalenda tofauti na watu wengine. Hivyo walikuwa na sherehe ambazo wao tu wanazisherehekea tofauti na zile wanazosherehekea watu wengine. Jambo hili lilifanya Wayahudi kuwa kitofauti sana, na kama unavyojua, unapokuwa kitofauti katika baadhi ya maeneo, watu huanza kukuangalia kwa makini na wengine huona kama wewe unajiona bora kuliko wengine. Mtindo mzima wa maisha ya Wayahudi uliwaweka kuwa tofauti na watu wengine kwa miaka mingi sana. Na hapa ndipo shida ilipoanza. Wayahudi walipojikuta katika maeneo ambapo kuna watawala wanaolazimisha kuwe na mtindo mmoja wa maisha, kama vile masuala ya ibada na tamaduni, kwao ilikuwa jambo gumu sana. Na hii ni kwa sababu Wayahudi walikuwa na mizizi mirefu sana kwenye tamaduni zao. Hii ilikuwa ngumu kwao kufuata taratibu hizi zilizowekwa na watu wa tofauti na tamaduni yao. Na kutokana na hilo, katika miaka ya kale walionekana kama ni watu wanaopinga, walionekana kama watu wanaokaidi amri za serikali, na hii ikawa inawaweka matatizoni. Kutokana na hili, Wayahudi walianza kupitia vikwazo katika maeneo mengi ulimwenguni, na baadhi ya vikwazo hivyo viliwafanya kuwa bora zaidi katika maeneo fulani. Kwa mfano, katika Ulaya ya miaka ya kati, yaani medieval Europe, Wayahudi walikatazwa kabisa kumiliki ardhi wala kujiunga na vyama vya ushirika vya kibiashara ambavyo vilikuwa msingi wa watu kufanikiwa katika maeneo ya biashara. Wala hawakuruhusiwa kufanya kazi professional, isipokuwa uliwaacha na machaguo machache sana ambayo Wayahudi iliwabidi wafanye kazi kwa bidii. Katika wakati huo, Wayahudi walipewa uhuru wa kufanya biashara ya kukopesha pesa, biashara ambayo kwa Wakristo wakati huo haikuruhusiwa na ilionekana kama ni dhambi na kazi fulani ya laana. Kutokana na kutokuwa na chaguo jingine, Wayahudi waliweka juhudi katika biashara ya kukopesha pesa na hatimaye wakafanikiwa, wakawa vizuri katika eneo hili kiasi kwamba wengine wakaanza kupata nafasi za kuwa washauri wa wafalme kuhusu masuala ya fedha. Hii nayo ilikuwa baraka na laana. Baraka ni pale walipopanda ngazi na kuweza kufanikiwa kuzifikia ngazi za juu kabisa za uongozi, lakini laana ilikuja pale ambapo kulitokea anguko la kiuchumi au matatizo makubwa ya kifedha yaliyoathiri ufalme. Wao ndio walionyoshewa kidole ya kwamba wamemshauri vibaya mfalme.
Utaratibu huu uliendelea mpaka katika serikali ya Kinazi huko Ujerumani chini ya Hitler, ambako kulikuwa na propaganda kwamba Wayahudi ni parasite, yaani wanyonyaji na wanashikilia uchumi. Na jawabu la tatizo hili ni kwamba wakaamua kufuta kizazi kizima cha Wayahudi nchini Ujerumani, na hapa ndipo maelfu ya Wayahudi wakauawa kwa gesi katika makambi. Katika wakati fulani huko Ulaya, magonjwa ya tauni yalipoibuka, Wayahudi wakadaiwa kuwa ndio sababu. Kati ya mwaka 1346 mpaka mwaka 1353, zaidi ya watu milioni 50 walikufa huko Ulaya kutokana na tauni iliyoitwa Black Death. Ugonjwa huu ulioenezwa na bakteria ulichukua karibu nusu ya watu waliokuwa wakiishi barani Ulaya katika karne ya 14. Na katika hali ya kushangaza, Wayahudi walikuwa wakiuawa kwa kudaiwa kuwa wao ndio wanasambaza ugonjwa huo kwa sababu tu wao hawakuathirika sana kama ilivyo kwa watu wengine. Inaelezwa kuwa Wayahudi wao hawakuathirika sana na ugonjwa huo kutokana na mtindo wao wa maisha wa usafi na kuchukua tahadhari. Katika kipindi hicho, Wayahudi walikuwa wakiuawa na kushambuliwa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, siku ya Valentine Day mwaka 1349, Wayahudi zaidi ya 2000 walichomwa moto wakiwa hai, na siku 15 baadaye Wayahudi wengine 300 walichomwa moto katika mji mwingine. Baadhi ya Wayahudi walikuwa wakiamua kujiua wenyewe kabla hawajachomwa moto wakiwa hai, kwani ilikuwa rahisi kujiua kwa sumu kuliko kuteketezwa moto ukiwa unaona. Hii yote kwa sababu walishutumiwa kusababisha mlipuko wa tauni hiyo. Hata baada ya kipindi hicho, Wayahudi wameendelea kupata tabu sana. Kwa mfano, huko nchini Marekani wamekuwa wakinyoshewa vidole na kuchukiwa kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kudaiwa wanashikilia taasisi kubwa za kifedha, yaani wanashikilia uchumi na hata kuishikilia Hollywood. Hakuna siri kwamba Hollywood ilijengwa kwa asilimia kubwa na Wayahudi waliokosa nafasi katika maeneo mengine, hivyo wakaamua kuwekeza nguvu zao kwenye burudani. Licha ya miaka mingi kupita, bado Wayahudi wameendelea kupokea chuki kwa sababu tofauti tofauti. Tuchukulie mfano hivi sasa, Wayahudi wananyoshewa kidole katika nchi mbalimbali ya kwamba wao ni watii wa Israel kuliko mataifa ambayo pengine walizaliwa au wana uraia wa nchi hizo. Na kutokana na hili, wamedaiwa kuwa wanatuma pesa nyingi sana huko Israel ili kusapoti kila wanachokifanya. Hivi sasa katika vita ya Israel na Hamas, Wayahudi wamekuwa wakibeba mzigo mkubwa wa chuki hata kama wanatambulika kama raia wa nchi nyingine. Asili yao ya Israel inawafanya kuwajibishwa moja kwa moja na wale wanaochukizwa na vitendo vya Israel dhidi ya Wapalestina. Inaonekana wazi watu wanaoichukia Israel na Wayahudi kwa kudai kwamba wanachukizwa na kinachofanywa huko Israel, lakini tafiti baadhi zimeonyesha kuwa Wayahudi wamekuwa wakipitia wakati mgumu huko Marekani na Ulaya hata kabla vita ya Israel na Palestina haijaanza. Katika baadhi ya maeneo, biashara za Wayahudi zimekuwa zikishambuliwa na hata kuharibiwa kabisa. Yote haya yanaonyesha ni namna gani Wayahudi wanachukiwa. Licha ya chuki dhidi ya Wayahudi kutokana na sababu kama siasa pamoja na masuala ya kiuchumi, chuki kubwa waliowahi kupitia Wayahudi katika historia ilikuwa mikononi mwa Wakristo. Kama nilivyokueleza kuwa katika Agano Jipya, Wayahudi wameonekana kama watu waliompinga Kristo ambaye pia alikuwa Myahudi mwenzao. Watu kama Mafarisayo wanaonyeshwa kuwa watu waliokuwa wakikosoa shughuli za Yesu na hata kupelekea kusulubishwa kwake. Jambo hilo lilipandikiza chuki kwa Wakristo wa miaka ya kale na liliendelea kuwa hivyo mpaka miaka mingi baadaye, ambapo Wayahudi walikuwa wakiuawa na kuchoma moto hadharani kwa sababu tu ya kutokubali kuishi kama Wakristo. Maelfu ya Wayahudi waliuawa huko barani Ulaya kwa sababu tu ya imani zao, na hata wale waliojiunga na Uyahudi nao pia walichoma moto hadharani. Haya yote yanaonyesha kuwa chuki dhidi ya Wayahudi imetokana na sababu nyingi na mizizi yake imeenda chini sana kwa miaka mingi. Licha ya kwamba kwa sasa hawatendewi vitendo vya mauaji, lakini ni wazi kuna miaka mingi sana mbeleni kuweza kuondoa chuki hii. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.
Hata wewe unaweza kutengeneza mamilioni kupitia YouTube. Kupitia kitabu hiki nimekuandikia mbinu za siri nilizozitumia kwa miaka 8 kukuza chaneli na kutengeneza pesa. Utafahamu kila kitu kuhusu YouTube, kuanzia kufungua mpaka kupata watazamaji wa kutosha. Utakipata kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Tuma neno kitabu kupitia namba 0765535982, kisha utapata utaratibu wa kupata kitabu chako.